Za mentali. Sema za mentali kanoma ujue barabarani hapa. Kafara zinachorwa. Hii mbona freshi?
Vipi mume wangu? Mtoto kafanyaje?
Ndio mke wangu. Nimeota njozi nikiwa nipo na watoto. Kwa bahati mbaya mtoto mmoja aliteleza na kutumbukia kwenye kisima. Wakati nataka nimuokoe nikajikuta na mimi nateleza. Ndio nikakurupuka mke wangu. Ndio maana nimetaja mtoto.
Sawa. Pole sana mume wangu.
Asante Mungu. Mke wangu, kumbe kumekucha?
Ndio, kushakuwa asubuhi sasa.
Nimechelewa gengeni.
Nisikilize Shedafa. Kinachomsumbua mke wako ametupiwa jini. Shedafa, mkeo ana jini maiti.
Pagumu hapo. Sasa tunafanyaje mtaalamu wangu? Kwa sababu hicho ndio kilichonifanya nikatoka nyumbani kwangu nikamleta mpaka hapa kwako. Kwa sababu niliamini wewe utaweza kunisaidia. Haya, niambie nini kifanyike?
Nisikilize. Kama unataka tumsaidie, nahitaji ukanitafutie nazi mdondo uniletee kabla jua alijapungua kuwaka.
Mimi nimekuelewa mtaalamu. Na nikuhakikishie tu hizo nazi nitazitafuta kwa gharama yoyote ile, kwa sababu nimechoshwa na hii hali ya mke wangu. Yaani kuna wakati mke wangu analala kama amekufa, hata umfanyie nini. Yaani kuna muda analala nachukua mpaka kijinga cha moto kile, najaribu lakini bado haamki. Hapa sasa nakubaliana na wewe kwamba kweli huyu atakuwa ametupiwa jini maiti. Ila mtaalamu, mimi nina swali moja ambalo nataka nikuulize. Ukinijibu hilo, basi mimi nitakuona wewe mtu wa maana sana. Kwenye mazungumzo yako nimesikia umesema hili jini ametupiwa. Sasa nahitaji kujua ni nani alofanya huo utopolo? Nani alifanya huu ujinga wa kutaka kuingiana mwilini na mimi? Huyo ndo nataka kumjua. Nikishamjua sina maana kwamba nitamfanya kitu kibaya, hapana. Ila tu ninachokitaka mimi, nataka nimjue mnafiki wangu na mbaya wangu ili niweze kukaa mbali naye. Hilo tu baba yangu. Hebu niambie, nani anahusika na huu ujinga?
Nisikilize Shedafa. Mimi sina ruksa ya kukwambia nani mbaya wako. Ila ubaya unatoka katika familia yako. Yaani inamaanisha kikulacho kinguoni mwako.
Basi kuna nini tena hapo? Mimi nishaelewa. Usichokijua tayari mimi nishakuelewa. Kinilacho kinguoni mwangu. Haina shida, mimi nimekuelewa. Sasa bwana, hata mimi nikakuletea hizo nazi. Lakini kitu ambacho natakiwa nikuambie, hiki kichwa changu hiki chenyewe ni VAR tosha. Mpaka dakika hii tayari nishangamua na nikacheza hii rafu. Acha mimi nikakuletea nazi, hayo mengine niachie mie. Ila sasa ndugu yangu, ninaombi. Mke wangu bwana, kama ulivyomuona, hajiwezi kwa lolote, amelala tu pale.
Sasa sio namwacha humu ndani, yanafanyika mengine ambayo sio lengo la mimi kumleta hapa. Hapa kidogo tutaonana wabaya. Samahani lakini nimetoa tu angalizo.
La mwisho, sio kila bubu asikie, ila kuna mabubu wengine wanasikia. Nikupeleke nyumbani kwetu Shelio, ukawajue na ndugu zangu mama. Siri ya nini nini manake o, siri ya nini nini hasara zake o, siri o siri, mapenzi ya siri nalialia.
Mke wangu. Halo? Eh? Kuna nini? Imekuwaje? Nisikilize. Nakuja hapo sasa hivi. Nakuja mke wangu, nakuja sasa hivi, nisubiri. Nimekwambia nakuja, nisubiri.
Hodi. Lina. Lina. Hodi. Lina. Lina. Ah, Lina mambo?
Poa.
Sawa, nimefuata deni langu.
Haya, poa. Devo, hivi uliingia ndani kwangu?
Hapana, sikufika ndani, sikuingia ndani kwako.
Nimetoka hapa muda si mrefu, vitu vyote vilikuwa vimekamilika. Nimeingia ndani nakuta gesi hamna, simu hamna. Na nimekuta hapa nje, unahisi nani kachukua kama sio wewe?
Mimi nimefika muda huu. Nimepiga hodi, wewe ndo unaingia. Sasa hizi unaniambia nimeingia ndani kwako. Na kama huna hela, bora ungeniambia ukweli. Mimi bwana, mimi sina hela kwa sasa. Nenda urudi. Kuliko tabia yako unanifanyia. Nimefanya kazi hizi mpaka leo na miaka 10. Sijawahi kuiba kitu cha mtu. Nilikupa vitu vyangu kwa moyo mmoja na niliamini utanilipa. Ila baadaye nafuata pesa yangu.
Yaani hata sijui kama leo nitaivisha kwa sababu mkaa wa leo hata siuelewi.
Inabidi upepee, maana njaa inaniuma kweli.
Sawa.
Inakuwa vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba sana.
Unaekaje hata chakula kijaiva? Vipi kaka, mbona kama unajiandaa tena kutoka?
Mungu akutoka mtume kauombea.
Wewe huoni kwamba mimi napika jamani? Ungesubiri hata chakula kiive ule kwanza.
Na ushaanza visheni zako mshikaji wangu. Wewe fanya mananingini yako, nikata kwenye utupoti. Mimi nikirudi mbona nitakinda baridi. Na uvuka mpole kama le mbibi. Tukae.
Oa nyewe vipi? Mnaogopa nini? Mimi natisha au? Nimekuwa kinyago. Wewe naongea na wewe nimekuwa kinyago natisha mpaka waniogopa ogopa. Kwanza nge simu yangu.
Hii simu yangu.
Poa. Ita simu yangu. Ah, wewe ita simu. Wewe sibishane, ita simu. Wewe ita simu. Ah, tembea. Tembea.
We Pashambe. We Pashambe we. Ehe. Bora hata nimekukuta. Hivi Pashambe, ina maana huu ubaya uliosema utanifanyia, umedhamiria kweli kunifanyia ubaya? Hivi nahangaika kutafuta mchawi wangu ni nani? Kumbe ndugu yangu wewe ndio unalazia mke wangu chini. Nisikilize Pashambe nikuambie, mimi sijaja hapa kuleta maneno mengi kwa sababu nahisi wewe mwenyewe unanijua. Hayo unayoyafanya wewe sio kwamba sisi hatuyawezi, sisi wenyewe tunayaweza. Lakini pengine tunapunguza makali tu kwa sababu ya kulinda undugu. Lakini kama umeamua kuvunja undugu, Pashambe acha undugu uvunjike. Nakupa masaa 24. Mke wangu pale chini asiponyanyuka, kwa sababu nishathibitisha kwamba wewe ndo mbaya wangu. Pashambe, moto utakao waswa na mimi unayeniona na kulidharau ni mkubwa sana. Wewe unajifanya mchawi, unajifanya mwanga, imepelekea hatua nahisi hata hii sauti yangu si hiki sio kifua cha kawaida. Wewe ndo unanifuatilia. Sasa hili la mke wangu nakupa masaa 24. Asiponyanyuka pale chini, Pashambe nakumaliza.
Nisikize Shedafa, unaona ndani ya hiki kijiji asilimia watu 99 wananiogopa, wananijua mimi ni nani. Mimi naitwa Chifu Alwatan Pashambe, na hilo tatizo ambalo limemkuta mkeo ni tatizo moja ni dogo sana, ila kuna kubwa litafanyika tena litakuhusu wewe. Sasa mimi sikutishi, kama unayaweza kichwa hiki hapa, fanya utakalo.
Ujue usijifanye chizi wewe.
Nimekwambiaje? Fanya utakalo, kichwa hiki.
Na mimi narudia, usijifanye chizi. Ujue sisi wengine machizi ambao yani tumevurugwa kweli kweli. Yani sisi machizi tuliorogwa tena. Sasa nisikilize. Mimi leo sikutaka kuja kuonyesha ubaya. Nimekuja tu kutoa angalizo. Yakipita masaa 24, mke wangu mimi hajanyanyuka kutoka katika ile hali. Nakwambia kwa mara ya pili, wewe mimi utanijua ni nani. Wewe Pashambe, umechukua uzi, umechukua nywele.
Jiulize wewe, ila nina kazi nayo.
Sasa Pashambe, wewe umechukua uzi sijui nywele. Wewe nenda kafanya unachokijua. Sasa na mimi acha niende nikafanye kile ninachokijua. Kuba Senge.
Kuba Basenge mwenyewe.
Ehe. Simu yako imechanganya sana mke wangu. Vipi, kuna nini?
Ingia ndani ukamwangalie mtoto.
Mke wangu, mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea hapa?
Nimejaribu kumwamsha mtoto haamki.
Haamki? Shedi, mwanangu. Shedi, amka, baba yako nimekuja. Shedi, mwanangu. Baba. Mungu wangu. Amka.
Kido, unaenda wapi?
Jirani, kiukweli hali ya mwanangu iko sawa.
Nisikilize, kwa sababu sasa hivi una haraka kama tatu alivyotatuka. Mwaishe mtoto hospitali ili asipoteze maisha.